Halo mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama unavyofahamu kwenye kipindi chetu cha Tufahamiane, unajua kabisa kila tunapotembea ni lazima tukuletee kitu ambacho ni special kabisa. Leo tumetembelea katika kanisa la GMT makao makuu hapa jiji la Dar es Salaam kwa mtumishi wa Mungu Prophet John Said Mutuka. Kuna vitu vingi ambavyo tunakwenda kuongea naye, na zaidi sana kwenye ile segment yetu ya Tufahamiane atafunguka mengi sana, ataongea vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana huduma na pamoja na maisha yake ya kawaida ambayo anayaishi katika kumtumikia Mungu. Mimi ni Peter Luse, kama unavyojua ndiye anayekuongozea mpango mzima wa Tufahamiane. Mambo ni mazuri sana kama unavyojua, uko na mimi Peter Luse, mambo yatakuwa mazuri. Basi twenzetu.
Habari ya saizi mpenzi mtazamaji ambaye unafuatilia vipindi vyetu, vipindi vya BMTV Tanzania pamoja na vipindi mbalimbali vya GMT Kingdom Embassy vinavyoruka katika YouTube ndani ya channel ya BMTV au katika channel ya Martha Mwaipaja au Prophet John Said. Ninakukaribisha tena katika kipindi hichi kizuri cha Tufahamiane, kipindi ambacho nimepewa nafasi na BMTV niweze kusema na wewe. Majina yangu naitwa John Said. Ofisi yangu ni ofisi ya nabii, kwa hiyo naitwa Nabii John Said au Prophet John Said. Mimi ni mwangalizi wa kanisa la GMT Kingdom Embassy hapa Tanzania, na Kingdom Embassy iko sehemu nyingi duniani. Mimi ni mume wa mke aitwaye Martha Mwaipaja, jina maarufu Martha Mwaipaja. Wengine hufikiri mimi ndio huyo Mr. Mwaipaja mwenyewe, lakini mimi ni John, kwa lugha nyingine ni Martha John. Lakini kwa kuwa Martha Mwaipaja ndio liko vinywani mwenu, basi tunaendelea namna hiyo, ila mbinguni ni Mr. and Mrs. John. Ninakushukuru sana kwa kufuatilia vipindi vyetu, na namna ya kunifahamu ni kama hivyo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, niliokolewa na Yesu Kristo, maana aliniokoa. Sio kwamba niliokoka kwa kupenda, niliokolewa. Nilikuwa katika mishemishe zangu za kuendelea kukataa Ukristo na kusema Yesu sio Mungu, lakini siku moja nguvu zake zilinikamata kama zilivyomkamata Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli. So niliokolewa mwaka 2003 tarehe 4 mwezi wa 5 2003, na mpaka sasa ninamshukuru Mungu, niliendelea kukua kiroho, na mnamo mwaka 2008 nilifanikiwa kuanza huduma ya GMT mwaka 2008. Kwa kipindi hicho chote mpaka sasa tumekuwa na matawi mbalimbali ya GMT Kingdom Embassy. Kuna tawi ambalo tuko nalo Ukonga Mombasa, kuna tawi ambalo tuko nalo Dodoma, Iringa Mvumi, tuna tawi ambalo tuko nalo Moshi karibu na soko la Bomambuzi, na kuna tawi ambalo tuko nalo Arusha Kijenge Mwanama Olorien, kuna tawi ambalo tuko nalo Kigoma kambi ya wakimbizi, na tuna viwanja tayari kwa ajili ya kuweka matawi mengine pale Iringa, kule Mbeya, Morogoro, Mtwara na sehemu nyingi za Tanzania hii. Ninashukuru sana kwa kufuatilia kipindi chetu. Basi mimi ni mtumishi wa Mungu, na ninapoongea na wewe hivi unapata neema. Unaposikia sauti ya mtumishi wa Mungu, basi kuna vitu vinatokea, hata kama kuna maroho yalikuwepo yanaweza kukuachilia. Kiufupi kama nilivyosema, nimeoa na nina mtoto ambaye anaitwa Altaeli John Said.
Wa BMTV Tanzania. Tukutane tena juma lijalo kuendelea na makala hii nzuri ya mtumishi wa Mungu Prophet John Said Mutuka. Atafunguka mengi, ataendelea kuzungumza mengi. Kumbuka, usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook BMTV Tanzania, Instagram @BMTV Tanzania, Twitter @BMTV Tanzania, website www.bmtvtanzania.com. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare. Ujumbe huu uwafikie wengi wapate kufunguliwa. Katika chaneli yetu ya YouTube BMTV Tanzania. Kumbuka ulikuwa nami mwanzisha mwendo Peter Luse na mkamilishaji ni Kristo mwenyewe. Tukutane tena juma lijalo, siku, muda na wakati kama huu. Asante.